Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Wa bisanadi al-muttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa'atba'ahum fir'aunu bijunudihi faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Sadaqallahu al-azim. Na baada ya kuzisikia aya zilizopita nyuma zile ambazo Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa apige fimbo yake kwenye bahari ikapasua, na zile sehemu ambazo zilipigwa ikawa ni kavu, ikatengeza njia saba kwa mujibu wa matumbo yao wale Bani Israila. Kila tumbo likapita kwenye njia yake bila mzozo wala kugongana mpaka wakavuka kwa salama. Na baada ya kuingia Firauni, akasema Firauni aliona kwamba ni jambo la hatari, akawa sasa anazuia zuia kwamba hapa si pala pa kuingia, lakini Mwenyezi Mungu akamleta Sayyidina Jibril alayhi salam na farasi wa kike ambaye farasi wenyewe ameshurufu, anahitaji kupata dume, na huyu farasi alompata Firauni alikuwa ni dume. Ikawa sasa ni kufukuzana mbio, na Firauni hataki kuingia pale, unaona pahala pa hatari, lakini farasi anamfukuza mke. Kumbe Firauni ndo anaingizwa kwenye msoko ambao alikuwa akiwa aingie. Baada ya kuingia na jeshi nyuma huku likaona kwamba oh, Firauni kaingia na sisi ndio tuwe nyuma yake. Wakaingia mpaka akakurubia alikoko mbele kule, kutoka nje kule, na nyuma ndio akamalizika kuingia. Mwenyezi Mungu akafunika kwa bahari. Ndio hapa anasema faatbahum firaunu bijunudihi, akafuatishia wao Firauni kwa askari wake. Firauni kapeleka askari wake kuwafuatishia kuwafuata Banu Israila. Naam. Wa huwa ma'ahum, na fil hali Firauni naye yuko pamoja na ile jeshi lake. Faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, ikawafunika wao kutokana na bahari, ma kile ambacho ghashiyahum kimewafunika wao. Naam, faatbahum firaunu bijunudi, akawafuatishia wao, yani kuwafuatishia wale Banu Israila kumfuata pamoja na Nabii Musa na Harun alayhi wasalam, akawafuatishia jeshi lake, ndio faatbahum, akawafuatishia wao wale Banu Israila Firauni bijunudihi, kwa jeshi lake. Faghashiyahum, likawafunika wao Firauni na jeshi lake, minal yami, katika bahari, ma kile ambacho ghashiyahum kimewafunika wao, yani faagharakahum, bahari ikawagharikisha ikawazamisha. Ai baada ma arsala hashirina, baada ya Firauni kama ilivyo katika hashia Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, yani ai baada ma arsala hashirina, ay qawluhu faatbahum firaunu, ai baada ma arsala hashirina, baada yeye Firauni kutuma watu wenye kukusanya, hashirina watu wenye kukusanya, yajmauna lahu jesh, wakimkusanyia Firauni jeshi. Fajamau juyushan, hawa hashirina waliokusanya wenye kukusanya jeshi wakamkusanyia Firauni jeshi. Fajamau juyushan kathiratan, wakakusanya jeshi lilokuwa jingi. Hatta kana muqaddimatu jeshi, mpaka likawa lile jeshi lilomtangulia yeye Firauni mbele yake lile 700,000, watu 700,000, 700,000, watu 700,000 umemtangulia mbele tu Firauni. Unaona nguvu yake alikuwa nayo. Fadlan anil janahaini walqalbi wasaqa, wachilia mbali janahaini, yale majeshi unakaa pembeni ndio janahaini, walqalbi na lile unakaa kati.
Ndio kama yeye ikukate wasariqa wasaqa wasaqa, na jeshi lile lilokaa nyuma. Jeshi likienda vitani lilikuwa kubwa, linapangwa mpango kama lile la mbele inaitwa muqaddima, basi ile muqaddima ni 700,000 lile la mbele tu, fadhlan wachina mbali hili linalokaa ubavuni huku na huku, hili linakuwa ndio kubwa zaidi, inaitwa jana haini, yani ubavu kulia na ubavu kushotoni. Alafu walqalbi, kuna jeshi linakaa nyuma, linakaa kati, sijui walqalbu linakaa kati, alafu wasaqa linakaa nyuma huku linalinda. Yeye Firauni yuko katikati, bali ndio kwenye qalbu. Haya ni majina vile vikosi vya jeshini, vikienda vitani kwa jeshi kubwa kama hivyo. Tayib, bijunudi naam. Faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, ay alahum, ikafunika wao juu yao, waghamara wakafunika, min al-amri al-haili, kutokana na jambo kubwa lenye utisho, ma la yablughu kunhahu ahadun, hakuna yeyote anaweza kulifahamu au kulisifu jambo kama hilo. Balaa lililowashukia Firauni na watu wake ni balaa kubwa Mwenyezi Mungu awashushia Firauni na watu wake, hakuna anaweza kujua nini Mwenyezi Mungu kawatia adhabu Firauni na askari wake. Taka watu wakae wafikiri, usisikie tu basi kwamba imefunikwa na bahari, kwa basi imefunikwa na bahari. Balaa kubwa lililowashukia ndani ya katika kufunikwa, sio kwamba pengine imefunikwa, pengine na adhabu kali imewashukia ndani yake. Naudhu billahi min dhalik. Tayib, wa adalla Firaunu qaumahu wama hada, na amewapoteza Firauni kaumu yake, wama hada, na wala hakuwaongoza. Amewapoteza, wama hada, wala hakuwaongoza. Yani ikhbarun an halihi qabla algharaqi, hii inatolea habari kabla ya kugharikishwa kwake na maji, kughariki kwake na maji, kwamba sio kama kadhulumiwa, kwamba kawapoteza watu wake. Ndio Mwenyezi Mungu akamtia adabu hii, kawapoteza watu wake. Inaonyesha hali yake ndio hii, ilikuwa hivyo, kawapoteza watu wake. Alafu wama hada, wala hakuwaongoza, hajawaongoza. Tayib, wa adalla Firaunu qaumahu, na amewapoteza Firauni watu wake, biduaihim ila ibadati. Amewapoteza vipi? Amewapoteza kwa kuwalingania wale watu wamwabudu yeye, kujifanyia yeye ndio Mungu. Hapo ndio alipowapoteza. Kisha wama hada, yani bal awqahum fil halaki, hawakuongoza bali amewatia ndani ya halaki, ndani ya maangamivu. Khilafa kauli, kinyume na maneno yake aliyosema yeye. Aliwaambia wale watu wake, anawaambia wama ahadikum illa sabila rashad, siwaongozi nyinyi isipokuwa naongoza katika njia ndio ya uongofu. Anafanya yeye kwamba ndo dai naye anaonekana kama vitu wanavyolingania, siwaongozi nyinyi kama isipokuwa mimi naongoza katika njia ya uongofu. Na anasema hapa wa adalla firaunu qaumahu ikhbaru an halihi qabla al-gharaqi, qawluhu khilafa qawlihi, khilafu kinyume na maneno yake, wama ahadikum illa sabila rashad, siwaongozi nyinyi isipokuwa naongoza njia ya uongofu. Ay innahu mukhalifun lahu, yeye ni mwenye kukhalifu na njia ya uongofu. Fa huwa takdhibun, hii ni kumkadhibisha li Firauni, Firauni fi qawli, katika neno lake. Tayib, Mwenyezi Mungu akaendelea kusema ya bani Israila, enyi watoto wa Israili. Na tumesema kwa nyuma Israili ni Nabiullahi Yaqub, ndio anaitwa Israili, Yaqub bin Ishaqa bin Ibrahim. Yaqub jina lake ndio Israili, anaitwa Israili. Israili imetumika hivyo, na kwingine pia kaitwa Yaqub. Naam. Tayib, ya bani Israila, enyi watoto wa Israili, qad anjainakum, hakika tumewaokoa nyinyi, min aduwikum, kutoka kwa adui yenu Firauna, huyu Firauna biighraki, kwa kumgharikisha. Tumekuonesheni sasa kwamba huyu tumemzamisha, alafu tumemtoa, mkamwona kwa macho yenu kwamba mtu huyu amekufa, amegharikishwa na maji, hana tena ujanja, ili nafsi zenu zitulie, manake mtihani mkubwa umewapata. Kule kufanywa kwanza, kuwafanya watumwa wakatumwa we, alafu wakageuzwa wakafanya nyinyi bwana, mimi ndio Mungu wenu. Kwa hivyo wakawa na hofu kubwa na Firauni hawa Bani Israeli.
Mpaka pale wakati wanataka kupambana Nabiullahi Musa alayhi salam na wachawi wao wenyewe wakawa wanajiuliza, wale tukimuunga mkono, je, akishindwa tutakuja kuadhibiwa mara mbili si zaidi? Mfahamu eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kawaonesha katika neema zake kwamba ameokoa na akawaonesha kwamba huyu sisi tushamhilikisha, tushamwangamiza, tumemgharikisha kwa maji, amekufa. Na kama Mwenyezi Mungu alivyosema, na leo hii tutakihifadhi kiwiliwili chake ipate kuwa ni aya, alama zake Mwenyezi Mungu atakuwa kuja baada ya watu hao waliotangulia. Mpaka sasa watu wanaenda kuona pale, wanamuona yule Firauni, na amejaribu kumtia mpaka acid wazungu ili wabadilishe maneno ya Mungu, lakini wapi? Na acid inasambaratisha vitu, lakini Mungu hakutaka ayayuke kwa acid, amebaki, wamemteketeza, lakini kabaki kiwiliwili chake kipo. Haya, kwa hiyo ya bani Israila, enyi watoto Israili, qad anjainakum, hakika tumewaokoa nyinyi, min aduwikum, kutokana na adui yenu. Adui yenyewe ni nani? Firauna biighraqi, tumewaokoa nyinyi kutokana na adui yenu kwa kumgharikisha yeye. Mjione sasa kwamba nyinyi mshaokolewa sasa. Hiyo ni neema ya kwanza katika kuokoa. Wawaadnakum janiba turi al-aymani, na tumepeana ahadi na nyinyi upande wa Turi, upande wa kuliani kwenye Turi, Jabali Turi, pale alipokwenda Nabii Musa na akachukua na watu 70 wale. Ndio miadi aliyopewa Nabii Musa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wawaadnakum, na tumepeana ahadi na nyinyi janiba turi, upande wa Turi, al-ayman, upande wa kuliani, yani upande wa kuliani kwa Turi, kwenye Jabali Turi hilo. Naam, anasema Sheikh Ahmad Sawi, qaddama awwala ni'matal injai, Mwenyezi Mungu kwanza anawataja Bani Israila hii neema ya kuokoa, kisha thumma ni'mata diniya, kisha neema ya dini ambayo ndio hiyo wawaadnakum janiba turi al-aymani, kisha thumma dunyawiya, kisha neema ya kidunia. Fahuwa tartibun fi ghayati alhusni, tartibu iliyopangwa kule kuokolewa, kisha kupewa miadi baada ya kuokolewa kwenda kupewa miadi, wakatoka watu 70 wakawa pamoja na Baba Musa, ili na Baba Musa apewe ile Taurati. Kisha neema tatu utakuja kusikia hiyo kuteremshwa manna na salwa ya kidunia hiyo tupo. Ndio anasema fa tartibun fi ghayati husn, mpangilio uliokuja katika upeo wa uzuri kabisa katika neema zake Mwenyezi Mungu. Anawasimulia hawa Bani Israila, ya Bani Israila, enyi watoto wa Israeli, qad anjainakum, hakika tumeokoa nyinyi, min aduwikum, kutokana na adui yenu, wa waadnakum janiba turi al-aymana, na tumepeana ahadi na nyinyi upande wa kulia wa Turi. Naam, yani fanuti Musa taurata lil'amali biha, na tukampa huyu tukani kumpa huyu Musa Taurati ili aifanyie kazi hiyo, na kumpa huyu Musa Taurati ili aifanyie kazi. Tayib, qawluhu fanuti Musa Taurata jawabu amma yuqalu, hii ni jawabu ya yale ambayo husemwa innal muwaadati kanat li Musa, ile ahadi Mwenyezi Mungu kapeana na Baba Musa. Vipi Mwenyezi Mungu anasema waadinakum jani maturi al-aymani, vipi Mwenyezi Mungu akasema hivi? Sasa hii anasema hii kusema anasema hii jawabu fanuti Musa Taurata, na kwa kumpa Musa Taurati, anasema hii jawabu amma yuqalu, hii jawabu na yale unaosemwa innal muwaadati kanat li Musa la lahum, ile ahadi aliyokiana Mwenyezi Mungu na Musa tu bwana, sio hao Bani Israila. Fa kaifa, basi vipi? Fa kaifa, vipi udhifat lahum, imetegemezwa kwao, kwamba waadnakum, vipi imetegemezwa kwao? Sawa. Waujiba, bakajibiwa aidhan vile vile biannahu umira Musa, kwa sababu ameamrishwa na Nabii Musa alayhi salam an yakhtara minhum 70 rajulan, achague akhtari watu 70 katika wale Bani Israili atoke nao. Faudhifat almuwaadati lahum bihadha al-itibari, ikawa imetegemezwa kwa hao watu 70 kwa mazingatio haya. Ndio hiyo wawaadnakum janiba turi al-ayman, katika neema aliyowapa Mwenyezi Mungu, na tukapeana ahadi na nyinyi upande wa Turi wa kuliani wa kwenye Jabali Turi alipokwenda kuchukua Taurati. Tayib, Wanazalna, jambo la tatu hilo. Ya kwanza kuokolewa, ya pili kupiana ahadi na Mwenyezi Mungu kwenda kwenye Jabal Tur, ya tatu ndio hii wanazalna alaikumul manna wasalwa, na tukawateremshia nyinyi juu yenu manna na salwa. Wanazalna alaikumul manna wasalwa, tukawashushia tukawateremshia nyinyi manna na salwa. Huma hii manna na salwa vitu viwili hivi, aturanjabinu watairu, aturanjabinu watairu. Atafasiri nini turanjabinu eh? Aturanjabinu wale walikuwa kwa kutoa shikile hapa, imetoa shikile aturanjabinu, aturanjabinu watairu, na ndege asumana, ndege hawa kawe wanaitwa sijui nani wanaitwa wale hao ndege hawa kware, kware wanaitwa kware, ndio hao watu wanasema wale ndio nani, wengine wanasema ndege hawa watairu asumana, ndege walikuwa wamenenepa. Bitakhfifi almimi, kwa mimi ilikuwa haina shadda, walqasri maana sumana sio bilmaddi. Walmunada, na hawa walionadiwa hapa kwamba ya bani Israila, munada wamenadiwa watu sio nani walionadiwa. Walmunada man wujida min alyahudi zamana nabii sallallahu alaihi wasallam, hawa walionadiwa hivi kwamba ya bani Israila qad najainakum min aduwikum, sawa. Ni nani walionadiwa? Ni hao Mayahudi waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khutibu, na wamekhutubiwa bima, kwa kile ambacho an'ama Allahu bihi ala ajdadihim, ameneemesha Mwenyezi Mungu kwa kitu kama hicho kwa mababu zao, zamana Nabii Musa alayhi salam, zama za Nabii Musa alayhi salam. Tawti'atan liqawlihi ta'ala lahum, hali kutandikia kwa neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu kuwatandikia wao, kulu min tayyibati, hiyo ndio kwa kuwatandikia, kuleni vilikuwa vizuri, ma razaqnakum, tulichowaruzuku, ay almun'ama bihi alaykum, kilichoneemeshwa kitu kama hicho juu yenu. Wala tatghaw fihi, wala msifanye upotofu mkafanya dhulma, bi an takfuru, mkakufuru an-ni'mata bih, neema yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu kukuruzukiwa, msije mkakufuru. Fayahilla alaykum ghadabi, ikaja ikawajibikia juu yenu, fayahilla alaykum ghadabi, ikaja kuwa wajibu juu yenu nyinyi washukia ghadhabu yangu, iwajibikie juu yenu ghadhabu yangu. Wa bidhammiha bikasri alhai, fayahilla alaykum ghadabi, ikawajibikia juu yenu ghadhabu zangu. Wa bidhammiha pia unaweza kusema fayahulla alaykum ghadabi, maana yake nini? Yanzilu, ikawashukia juu yenu ghadhabu zangu. Wa man yahlil alayhi ghadabi, pia yule imemwajibikia juu yake ghadhabu zangu, au ukisema man yahlul alayhi ghadabi, na yule ambaye atakayemshukia juu yake ghadhabu zangu, na bikasri wa dhammiha, sawa eh? Kwa tafsiri ile tulipita nyuma, sawa. Faqad hawa, huyo basi sakata fi nari, huyo amepomoka kuingia ndani ya moto, naudhu billahi min dhalik. Haya, qauluhuma at-turanjabin, turanjabin anasema huwa shay'un, ni kitu hulun tamu, abyadu cheupe, mithlu thalji, mfano kama theluji, theluji ile snow inayoshuka juu ile, basi kama hiyo ndio imeteremshwa hiyo tamu. Tasema pamba ile sukari ile, lakini sio pamba sukari, theluji. Pamba itakuwa kitu hawezi kushughulikia, lakini kitu cha kuburudisha kusikia raha kimetoka juu huko, kimetoka juu eh. Kana yanzilu alaihim, ilikuwa inawashukia wao fitihi, katika ule muda wao walikuwa wanahangaika, wametoshea, wanahangaika, hawajui wanaelekea wapi. Fitihi, katika wakati ambao wameingiwa na tahayuri, hawana wamekwenda pamoja na Nabii Musa alikuwa ndani ya msafara huo, lakini Nabii Musa Mwenyezi Mungu amrahamu. Hawa walikuwa wanakwenda wewe, wanafika mpaka si hapa ndio tumeondokea sisi, wanageuza na kwenda kwingine kwa muda miaka 40 huko katika mambo hayo, tabu moja kwa moja aliwapata. Asema Mwenyezi Mungu akawateremshia hiyo manna wa salwa, akawateremshia manna wa salwa. Ina manna ndio hiyo salwa ni kitu gani? Hiyo ndio tajabina. Anakawa anateremshia fiti min alfajiri, kutoka alfajiri inashushwa hiyo turanjabin, hiyo mfano kama theluji, ila tului shams, inashuka mpaka wakati kuchomoza jua. Likulli insani sa'un, kila mtu anapata pishi, kila mtu anapata pishi.
Kila siku mambo hayo. Kipindi hicho wao wamo ndani hiyo tii, katika wakati ambao wao wametoshea, yani wameduaishwa, hawajui wanakwenda wapi. Wanakwenda na msafara yao, akifika pahala wanasema hapa ndio tumeondokea, tumerudi kule kule. Wanakwenda, yani wamepotezwa. Mwenyezi Mungu anataka kuwatia adabu hiyo. Na Nabii Musa alikuwa ndani ya msafara huo pia, lakini mbele kwa atakuja kueleza inshallah taala. Basi likulli insani sa'un, kila mtu anapata hiyo manwa inamshukia, anapata pishi moja kwa siku yake ile moja, anatumia mwenyewe. Qulu wa tayru sumana ay fakana rihul janubi, ukawa kuna upepo unavuma kutoka kusini huko, upepo unavuma, Upepo ule yatim bihi, unaletea hawa ndege hawa. Fayadhbahu ar-rajulu minhum ma yakfihi, katika wale Banu Israili kila mmoja anakamata ndege anachinja kile cha kumtosha yeye, kama ndege watatu, wanne, watano, sita, saba, 10, 20, 30, kwa mujibu wa nafasi yake, uwezo wake wa kule, anachinja ndege. Tuko washurbihim, na kunywa kwao, min aluyuni, katika chimbe chemchem. Mwenyezi Mungu akatolea chemchem, wanapata maji. Min aluyuni allati takhruju min alhajari, chemchem zinatoka kwenye mawe, maji safi. Na maji yanatoka kwenye mawe ndio mazuri, sio? Yanakuwa maji safi. Kawatolea mambo hayo, mambo matatu. Kateremsha salwa, manna na salwa, na maji safi kutoka kwenye mawe. Wakachoshwa na vitu hivyo, wakamwambia bwana, nataka letewe vitu vingine. Kuna vitu vingine pia vikawachosha. Tayib. Qawluhu wal munada man wujida min al-yahudi ila akhiri, ba mwisho wake anasema hadha ahadu qawlaini, moja katika kauli mbili. Waqila, na pamesema al-mukhatabu man kana fi ahdi Musa, walionodiwa ni wale walikuwa katika wakati zama za Nabii Musa. Qawluhu tawti'atan ay tamhidan, alikutandikia. Qawluhu min tayyibati ma razaqnakum, kulu min tayyibati ma razaqnakum ay ladhaidhihi wa halalatihi, kuleni vitu vile viko vina ladha kwa raha zenu na halali, vitu hivyo Mwenyezi Mungu ahalalishia nyinyi. Haya, akamwambia kulu min tayyibati ma razaqnakum ay almun'am bihi alaykum, kile kilichoneemeshwa kwenu. Wala tatghaw fi, wala msifanye kwa kufuru, maana bi an takfuru, msifanye upotofu fi, katika hicho mlichoneemeshwa, mkafanya dhulma. Bi an takfuru, mkakufuru neema tabi, kwa neema kitu kama hicho. Fayahilla alaykum ghadabi, ikaja wajibikia juu yenu nyinyi ghadhabu zangu. Au fayahulla alaykum ghadabi, au ikateremkia juu yenu ghadhabu zangu. Waman yahlil ghadabi, na yule ambaye imemwajibikia juu yake ghadhabu zangu. Au waman yahlul alayhi ghadabi, au yule ambaye itamshukia yeye ghadhabu zangu. Faqad hawa, huyo basi sakata fi nari, amepomoka, ameingia motoni. Naudhu billahi min dhalik. Naam. Na hiyo wala tatghaw, yani bi an takfuru, bi an takfuru an-ni'mata ay bi adami shukriha, mkaacha kushukuru, ikakosekana kushukuru kwenu, kuishukuru ile neema. Wabatirakum laha, na mkafanya goge, mkaifanyia kiburi ile neema. Kuna watu wanapewa neema wanashukuru, Mungu atujalie katika hao. Ukipewa neema iwe kubwa iwe ndogo, wewe unamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Na kushukuru, kuna kushukuru kwa mdomo, kuna kushukuru kwa mwili, kwa vitendo, na kuna kushukuru kwa moyo. Yote matatu anatakiwa mtu awe nayo, ashukuru kwa ulimi, kwa moyo na kwa vitendo. Kushukuru kwa vitendo ni kufanya amali, ukazidisha. Mungu ananeemesha hivi, na ukazidisha ibada, mfahamu. Na kwa ulimi kutamka, na kwa moyo kila wakati moyo wako wewe unajifunga na Mungu, mshukuru. Tayib. Na yule aliyoanguka ndani ya moto, ay kaulu sakata fi nari ay ala sabili alkhuludi, itakuwa katika maana njia milele, atakuwa motoni huyo. Huyo aliyopomoka zikampata ghadhabu za Mwenyezi Mungu, basi huyo ameingia motoni milele, naudhu billahi min dhalik. Tayib. Wa inni laghaffaru liman taba, na hakika yangu mimi ni mwenye kusamehe mno, lakini kwa nani? Liman taba, kwa yule aliyerejea, aliyotubu akarudi kwa Mwenyezi Mungu, wa amana, na akaamini. Haitoshi kurudi kwa Mungu na akaamini, haitoshi, wa amila salihan, na akafanya mema.
Thumma ihtada, kisha akaendelea mpaka akafa katika hali kama hiyo. Hivyo ndio Mungu anavyotutaka sisi. Mwenyezi Mungu anapenda watu warudi kwake, anapenda watu wamwamini yeye, anapenda kuona waja wake wako ndani ya ule uongofu mpaka wanahitimika ile kwa wamo ndani ya uongofu. Sasa wewe na nafsi yako na Mola wako, kila mmoja rabbi rabbi nafsi. Ukiangalia wenzako utapata tabu. Angalia wenzako wale walioneemeshwa, ukaona hao wamepata uongofu, wale ndio wewe upanie, na mimi nataka niwe kama hao. Usiangalie watu waliotajirika ukataka utajiri kama wao, utapata tabu. Mtume sana anasema idha nadhara ahadukum ila man fadhula alayhi, atakapoona mmoja wenu kumwangalia yule aliyofadhilishwa ima kwa neema yoyote, falyanzur man huwa asfala minhu, amwangalie yule aliyekuwa dunia yake chini yake. Sababu likai la yazdari ni'matallah alayhi, ili asije akadharau neema alioneemeshwa juu yake. Wewe ukimwona mtu kafadhilishwa, basi maneno haya Mtume, idha nadhara ahadukum falyanzur, aliyeko chini yao, huyu kanizidi mimi hivi, hebu nitazame, je, na mimi sina aliyeko chini yangu. Sasa ukiona kuna watu duni kuliko wewe, hapo ndio utakumbuka neema ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa juu yako wewe. Kwa hivyo hutashughulika kuangalia yule aliye juu yako, Utashughulika kwamba mimi na wengi sana nimewashinda mimi. Mimi niko hivi, mimi niko hivi, mimi niko hivi, na neema za Mwenyezi Mungu nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti. Kwa hivyo haya Mwenyezi Mungu anaonyesha namna gani alivyowaneemesha Banu Israeli. Hizo ni katika jumla ya neema zake, kawaokoa, kisha akawapa miadi kutana na Bwana Musa kwenda kuchukua Taurati, kisha akawateremshia manna wa salwa. Hakuna aliyoteremshiwa manna salwa isipokuwa ni wao peke yao. Haya sasa Mwenyezi Mungu anasema wa inni la ghaffaru, na hakika mimi ni msamehevu mno. Min liman taba, kwa yule aliyetubia, mina shirki, kuacha shirki, wa amana, na akaamini, manake wahada Allah, akampwekesha Mwenyezi Mungu pasina kumshirikisha, akampwekesha Mwenyezi Mungu, akamfanya Mwenyezi Mungu ni mmoja bila mshirika ya aina yote. Wa amila salihan, na akafanya amali njema zenye kusudihi, yani yasduku bil fardhi wan nafli, yani inajawizisha hizo amali njema ni kufanya faradhi na sunna. Hiyo amali njema ni kufanya fardhi na sunna, inajawizisha, Yasduku maana inajuzisha, maana kufanya amali njema na nini, kufanya amali njema hizo ni faradhi na sunna, ndio maana yasduku maana inajawizisha, maana inajuzu kuwa faradhi na sunna hiyo kufanya amali njema. Thumma ihtada, kisha akaongoka, bistimrari, kwa kuendelea kwake, ala ma dhukira ila mauti. Naam, yani aliposema thumma ihtada ay bistimrari ala ma dhukira ila mauti, kwa kuendelea kwake kuyafanya hayo, kutubia na kwamba ampwekeshe Mwenyezi Mungu na kufanya amali njema ila mauti, mpaka kufa kwake, aendelee na mambo matatu hayo. Naam. Qawluhu bistimrari ala ma dhukira ila mauti ay bi an yaduma ala taubati wal imani, kwa kudumu ule mtu adumu juu ya kuleta tauba na kuleta imani yake, kumpwekesha Mwenyezi Mungu peke yake, wal amali salihah, na kuendelea kufanya amali njema. Wa huwa jawabu amma yuqalu, na hii ni jawabu ya yale ambayo husemwa, ma faidatu dhikri lihtida akhiran, kuna faida gani Mungu kasema yote alafu akasema thumma hatada, kisha tena ina maana gani? Huko kushaleta toba, kisha fanya amali njema, alafu akasema thumma hatada, kisha akaongoka. Nini? Ndio maana akafasiri Sheikh hapa Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah kwamba bistimrarihi ala ma dhukira ila mautihi, ndio maana thumma hatada, kwa kuendelea kwake kwa yalotajwa kwamba aendelee kuleta toba, sio kuleta toba mara moja ndio kusha. Kila siku muumini atakuwa aleta toba, mfano maneno haya kila siku, kwa sababu tunafanya makosa sisi. Kwa hivyo kila siku mtu tauba tauba tauba, alafu pia na kumwamini, kumpwekesha Mwenyezi Mungu kila siku, isije kaingia siku mara akamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naudhu billahi min dhalik. Kisha aendelee na kufanya amali njema, asichoke kufanya amali njema. Mambo matatu aendelee nayo mpaka kufa kwake, ahitimike nayo mambo haya. Mwenyezi Mungu atuhitimishe nayo. Taib, alafu akasema Ndio Sheikh Ahmad Sawi anasema rahimahullah, qawluhu biistimrari ala ma dhukira ala mauti bi an yaduma ala tawbati wal iman wal amali salihah, kwa kudumu na mambo matatu hayo, kuleta toba, imani na kufanya amali njema. Wa huwa jawabu amma yuqalu, haya ni maneno jawabu kwa yale ambayo mtu huenda akasema ma faidatu dhikri lihtidai akhira ma annahu dakhilu fi umumi qawlihi wa amana. Nini faida ya kuletwa mwisho thumma ihtada, mwisho maneno haya katika aya ilivyo namna ilivyomalizika, kuna faida gani? Ma annahu, pamoja kwamba huyu mtu dakhilu fi umumi qawli, ni mwenye kuingia katika kuenea kwa neno lake Mwenyezi Mtukufu, wa amana, na kaamini. Fa afada almufassir, ilipokuwa hili ni kama swali mtu anaweza kuleta, akafidisha akatoa faida mfasiru Jalaluddin Mahalli rahimahullah, anna najata tama, kwamba kuokoka kulitimia, wal maghfiratu shamila, wal maghfirata shamila, anna najata tammata wal maghfirata shamilata, na maghfira ambayo ilikusanya msamaha, liman hasulat lahu minhu tauba, kwa yule ambaye imepatikana kwake toba, wal a'malu salihah, ikapatikana na kufanya amali njema, thumma istamara alaiha, kisha akaendelea ila an laqiya maulahu, mpaka akakutana na mola wake. Ndio hiyo faida aliyotoa. Ndio fa afada mufassir anna najata tama wal maghfira shamila liman hasulat minhu tawbatu wal a'malu salihah thumma istamara alaiha ila an laqiya maulahu. Huko ndio kuokoka kulikotimia na ndio msamaha ambao uliokusanya kwa yale ambayo yeye kawa nayo mambo matatu yale, kaleta toba, amefanya amali njema, amemwamini Mwenyezi Mungu mpaka mwisho na kuendelea na kufanya amali njema. Hapo ndio itapatikana kuokoka kwake kukamilifu mtu huyo, eh? Haya, kisha Mwenyezi Mungu akasema wama a'jalaka an qaumika ya Musa. Tutakuja kuondokea aya hiyo inshallah taala, tutakomea hapo hii. Wa inni laghaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.